Mashabiki wa Young Africans kukusanya maoni mbalimbali kuelekea kwenye mchezo ambao utapigwa saa 1 pale South Africa. Wao wanapaita kwa Madiba. Ni mchezo marudiano kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants, huku Marumo wao wakiwa ni wenyeji, Yanga wakiwa ni wageni. Lakini Young Africans ana mabao mawili ambayo alipata katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa. Pengine haya ni matokeo mazuri sana ambayo kama Yanga ataenda kwa kushikilia bomba kweli kweli, Marumo atahakikisha tu kwamba hapati ushindi wowote.
Kwanza kwa majina yangu mimi mwenyewe maarufu hapa naitwa Dominic Kalama, jina maarufu wanaita kama Samaki.
Kwa nini samaki?
Bodaboda na bodaboda, lakini nifanya biashara na kibanda changu hapo nauza samaki. Kwa hiyo ndo jina langu maarufu kwa eneo hili hapa. Nashukuru mtangazaji. Sisi faida tulioipata magoli mawili ni mtaji mkubwa sana kwetu, na naamini na wachezaji wetu wa Yanga Africa huko wanakoenda watapambana na wataleta ushindi. Na imani yao sababu gani? Kwa sababu tuna kikosi kizuri na tumechukua ubingwa. Hii inamaanisha kwamba Yanga mpaka dakika hii, Yanga hapo walipo wana morali na wana ari ya kufika fainali. Na naamini kwa Mungu ambaye yuko juu mbinguni, ambaye Mungu wa wote, Yanga itafika fainali na itachukua kombe. Kwa hilo mtangazaji, kwa kweli hiyo ni imani na timu yangu. Timu yangu ni nzuri na naiamini na imeenda kwa kujiamini, ishabeba ubingwa. Kwa hiyo naamini tukifika kule tutacheza kiume, tutajituma, tutafia uwanjani ili mradi tuchukue kombe. Na kombe tutachukua. Mwaka huu kombe la shirikisho ni kombe letu, tutachukua. Kwa hiyo najiamini sababu naamini kikosi changu.
Bwana, nini kinafanya ujiamini sana hivyo ndugu yangu?
Kama kweli wale Marumo walikuwa Tanzania na wakala mbili, kule watafungwa tu vyovyote wapenda, watake wasitake, watafungwa kwenye ardhi ya Madiba. Kwa mara ya kwanza Yanga Afrika inaenda kumpiga mtu kwenye ardhi ya Madiba, na itampiga goli hizi mbili kama walivyompiga hapa Dar es Salaam kwa Mkapa.
Wanasemaje na kule eneo lile, unajua kule wanazitaka sana goli tatu, wamesema mnaziacha. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuzungumza hivyo na wakati kila mmoja anajitetea akiwa nyumbani, ndugu yangu?
Najua Marumo ni timu nzuri na hapa ilionyesha kwamba ina kitu, lakini kwa Yanga kwa sasa hivi Yanga ni timu bora, na katika michuano hii ambayo Yanga anashiriki ya shirikisho bado Yanga ni timu bora. Kwa hiyo wale Marumo pamoja kwamba wanataka pointi tatu, lakini watusamehe, Yanga kuna kitu wanataka tukifanye na tutakweli, yani Yanga msimu huu kuna historia wanataka waiandike na historia tutaiandika kweli. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa hiyo usiwe na hofu. Wewe nitafute muda wote, Yanga itashinda goli mbili. Tumewakosa goli moja, lakini goli mbili na uhakika na imani na hiyo. Na mimi naiombea Yanga, Yanga yangu, na tupo nyuma yao kwa maombi na sala, Yanga itashinda.
Bana, wewe ni dini gani?
Ni timu ambayo mpaka sasa Kristo ndugu yangu naiombea.
Wewe ni dini gani kwanza? Bwana, iombea ngapi?
Mungu uliye juu mbinguni, jina lako uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Naiombea Yanga, wachezaji wapate nguvu, waende na hali na washinde, watupe ushindi. Sisi kama Yanga hatupeperushi, tunapeperusha bendera ya Tanzania. Tanzania tunapeperusha hapa, na kweli Yanga itashinda, nitamletea mama ushindi, mwambia tumeshinda, tunaingia finali na tutachukua kombe. Hicho tu ambacho mimi naombea Yanga ishinde. Kwa hiyo goli la pili ambalo naongelea ni Aziz Ki. Kwa Aziz Ki lazima leo pia atapiga free kick, atawafunga. Lazima tu atawafunga huko South Africa.
Shauri leo aanze.
Na mimi nashauri kweli, pamoja kwamba ndio ni ugenini, tutaenda kucheza ugenini, tutaenda kweli na kweli, lakini na amani na imani. Tena Yanga ni wazuri wakiwa ugenini, tofauti na wakiwa nyumbani, ni wazuri zaidi wakiwa ugenini. Na imani huko, na naomba kocha Nabi kama ananisikia, amwanzishe Aziz Ki. Aziz Ki kwenye mchuano hii ni muhimu sana. Amwanzishe Aziz Ki, na Aziz Ki atafunga goli na Mayele atafunga goli. Na imani kubwa hiyo.
Lakini nasikia rais anasema kwamba lazima arudi na chuma kutoka South.
Nimesikia taarifa, nimezisikia, nimeziangalia jana alikuwa anahojiwa South Africa na chuma. Na amesema ni mshambuliaji mzuri. Kwa hiyo sisi na imani engineer anatusajilia wachezaji wazuri, na ndio maana mpaka sasa hivi tumefika katika hatua hii hapa. Kwa hiyo tunamshukuru engineer na aendelee kutusajilia wachezaji wazuri. Mpaka Yanga tufike mbali kwenye michuano hii, na sio hii, na mwakani tutafika mbali huko huko ambapo wao walitolewa finali. Tutafika kabisa mpaka finali huko. Tutawapiga huko huko. Kwa hiyo tunajua tuna imani, na tuna imani kwa Yanga, tunaiombea timu yetu.